Kwa yeyote ambaye basi nataka kuleta taifa zima mahali hapa na uumbaji wote mahali hapa ili ushiriki ibada hii, kwa sababu ni ibada ya kujenga madhabahu ya utawala wa amani. Tunajenga madhabahu ya utawala wa amani. Kwa hiyo lazima vituo vyote na taifa zima lishiriki rohoni na uumbaji wote ushiriki rohoni. Kwa hiyo Daniel 2:44 leo imetimia hapa. Daniel 2:44. Imetimia baada ya jana ya taifa kutoa malimbuko kwa Mungu Baba. Kwa hiyo ilikuwa lazima sasa madhabahu hiyo ijengwe hapa makao makuu ya taifa. Makao makuu ya kanisa yako jiji la Salaam, lakini makao makuu ya taifa yako wapi? Hapa. Kwa lazima madhabahu hiyo ijengwe hapa, sio kule. Kule jiji la Salaam makao makuu ya nini? Ya kanisa. Ila makao makuu ya taifa au utawala wa amani ni hapa. Mataifa yote yakitaka amani yatakuja wapi? Hapa. Sawa? Kila taifa litakalotaka amani litakuja hapa. Hapa. Tunapojenga hiyo madhabahu. Sema Mungu Baba, siku ya leo tunalibariki jina lako kwa neema kubwa ya kutisha ambayo umeisimamisha wewe mwenyewe mahali hapa asubuhi ya leo, lango la 27 mwezi wa Tebeti mwaka wa 6 wa kanisa, tunalibariki jina lako kwa ajili ya mkoa wa Dodoma, tunauleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Singida, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Shinyanga, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Geita, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Kagera na Kigoma, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Sumbawanga, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Katavi, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Songwe na Mbeya, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Njombe na Ruvuma, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Mtwara na Lindi, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Dar es Salaam, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Iringa pamoja na Morogoro, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Pwani na Tanga, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Kilimanjaro pamoja na Arusha, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Mara na Manyara, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Mwanza na Simiyu, tunawaleta mahali hapa na wilaya zake. Tunakushukuru kwa ajili ya Unguja na Pemba, tunawaleta mahali hapa na mikoa yao na wilaya zao zote kwa damu ya Mungu mwenyewe. Siku ya leo tunaleta uumbaji wote wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Tunaleta uumbaji wa milima na mabonde kushuhudia madhabahu hii inayojengwa mahali hapa siku ya leo ya utawala wa amani ndani ya uumbaji wote. Tunaleta weupe, wekundu na weusi mahali hapa kushuhudia utawala huu wa amani, madhabahu yake inavyojengwa mahali hapa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunaleta uumbaji wote wa Equator, Capricorn, Cancer, Latitude, Longitude, wote tunawaleta mahali hapa, mataifa yote, makabila yote, watu wote tunawaleta mahali hapa, nafsi zaidi ya bilioni 7 tunawaleta mahali hapa, bahari, mito, maziwa yote, maji ya juu, ya kati na ya chini, wote tunawaleta mahali hapa, mbingu zote, anga zote, lea saba za nchi, sayari zote, jua, mwezi na nyota tunawaleta.
Utawala huu wa amani, madhabahu yako inavyojengwa, tunawaleta wadudu, wanyama, ndege, miti na mimea, wote wanaletwa mahali hapa kwa damu ya Mungu mwenyewe, wanashuhudia utawala wa amani unavyojengwa mahali hapa. Mataifa yote ambayo yana vita leo, kwa damu ya Mungu mwenyewe tunawaleta mahali hapa kushuhudia utawala wa amani unavyojengwa mahali hapa. Asante kwa kuwa hakuna atakayeuliza swali, maana Mungu mwenyewe amekuja mahali hapa kujenga madhabahu hiyo. Tunakushukuru kwa kuwa hakuna anayeruhusiwa kuuliza swali, maana majira imefika kuinua madhabahu ya utawala wa amani. Tunalibariki jina lako kwa kuwa malaika wote wa mbinguni wako mahali hapa, jeshi lote la Mungu liko mahali hapa. Majira ya saba kwa ukamilifu wake iko mahali hapa. Hata mwezi wa ushindi wa Shebati tayari umehudhuria mahali hapa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunakushukuru kwa kuwa taasisi zote duniani zimeshuhudia ya kwamba ni wakati wa kuweka silaha chini, maana madhabahu ya utawala wa amani tayari imesimama na kisasi hakiruhusiwi kuwepo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya wote ambao wamehudhuria ndani ya uumbaji uliofunuliwa na hata ndani ya uumbaji wa watakatifu rohoni. Tunaomba rehema kwa ajili ya viwanda vya silaha ambavyo vina hasira kwa sababu ya madhabahu hii. Tunafuta hasira zao kwa damu ya Mungu mwenyewe. Leo utusamehe kwa ajili ya mataifa ambayo uchumi wao ulikuwa umejengwa na vita. Tunafuta uchumi wa namna hiyo, tunainua uchumi wao kwa namna nyingine tofauti na vita ambayo ndiyo iliyokuwa inainua uchumi wao. Kuanzia sasa hivi tunawapatanisha na viwanda vingine, tunawapatanisha na kilimo na uvuvi kwa damu ya Mungu mwenyewe, tunawapatanisha na kazi nyingine tofauti na vita. Kuanzia sasa hivi hakuna taifa linaloruhusiwa kupigana na taifa lingine. Tunalibariki jina lako kwa kuwa haya umeyatenda kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya neno litakalofuata baada ya madhabahu hii kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunakushukuru kwa ajili ya ufahamu ambao unaenda kuuachilia wewe mwenyewe mahali hapa kutufafanulia ni jambo gani ambalo asubuhi ya leo unalitenda. Asante kwa kuwa hata familia zetu.